Ya maendeleo pamoja na kamati ya umisheni, waumini wote kwa ujumla, wote kwa ujumla wenu, wana praise, wana kwaya na wageni wenzangu ambao tumepata neema ya kuabudu mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Hebu nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana mchana huu wa leo. Mungu ni mwema sana, anatupenda mno. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa kibali kufika mahali hapa. Nilikuwa najaribu kukumbuka wakati niko njiani, nimeacha lami, nimeingia hapo katikati, nikakumbuka kwamba ni miezi 7 iliyopita nilikuwepo hapa. Sasa sijajua, sijarudia makanisa mengine ndani ya miezi 7, lakini ndani ya miezi 7 niko hapa. Ulikuwa mwezi wa 5 tarehe jengo hili, lakini ukaona ni vyema uzungumze na baraza lako la wazee, mkaona je tena. Jamani, asanteni kwa kunialika tena, na kwa kuwa ujenzi unaendelea, mimi niwapongeze mno kwa kazi nzuri kubwa mlioifanya. Na mwaka fulani nikiwa mwangalizi wa sehemu, ulikuja ujenzi wa hayo majengo, lile jengo ambalo mmehama, nikiwa mwangalizi niko huko kijijini. Sasa yakatajwa maeneo kadhaa ya kujenga hayo makanisa. Pale kwangu hapakutajwa. Nikana muomba Mungu sana. Mtu mmoja akasema ujitahidi kuomba maana hili ni wingu. Wingu likipita halitakupata. Hawakuja. Wakati tunaendelea na ujenzi nikapata uhamisho. Nimehama tu ndani ya mwezi mmoja, nikaitwa kwamba unatakiwa kule kanisa ulikotoka. Vipi? Anasema wameleta ule mradi wa ujenzi. Kwa hiyo nikiwa mwangalizi nilitakiwa niende nikashuhudie yale matendo ya Mungu anayoyafanya. Kwa nini nasema hivi? Usipojihusisha na chochote kanisani, haya waga ni kama mawimbi ya baraka yanapita. Sasa hivi hapa kuna wimbi la baraka linaitwa ujenzi wa kanisa. Usione kuwa ni tatizo. Wakisimama wakitangaza michango, na nashukuru sana mwangalizi alikuwa anasema tuna michango mingi. Ukija pale JCC utakimbia michango. Sasa wale ambao mnakusudia kuhamia JCC, kule tuna michango mingi, heri ubaki hapa, pengine hii ni michache. Sisi tunajenga choo, tumechimba kisima pale pale, tuna matawi mawili tumeyafungua sasa. Sisi tumewakabidhi watu pamoja na umisheni, lakini tumekabidhi wanaume wana tawi lao, wanawake nao wana tawi lao. Ndivyo tumefanya. Tunakimbizana na wakati, tuko nyuma mno na wakati. Jamani, amina. Kwa hiyo uende na wingu, yaani ninapoongea haya nakushawishi uende na wingu la baraka za Mungu. Kwa maana nyingine, toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hapana kutoa, hapana baraka. Wala usitegemee kitu kingine kwa njia yoyote ile. Lakini wakati anasoma risala amezungumza gharama zilizotumika. Mimi niwapongeze sana. Ukiangalia ujenzi ulivyofikia na kinachotajwa ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nawapongeza. Mwezi ule wa 5 sisi jimbo tuliahidi, na nimpongeze sana LC ni katibu, mimi nikupongeze. Tunawasiliana naye sana, lakini nimesimama hapa sitaki kujitetea. Tuliahidi 400,000, kwa kuwa tumechelewa tutaleta na faini 100,000.
Kabisa, I'm serious, sio labda na watania. Tulipokuwa kwa praise, niwapongeze wale watu wa, nilikuwa nimeandika hapa ile kamati ya maendeleo, kamati ya umisheni, taratibu mnazozitumia, mengine tunajifunza. Ya, jamani, amina. Taratibu mnazozitumia kukusanya pesa kwa watu. Mimi kanisani pale nilishaga watangazia kabisa, nikasema wanawake mkianza kuja kanisani ni sawasawa unavyoenda mjini, sokoni na madukani. Waile ile lipochi lako lile, panga noti nyingi nzuri, zile nyekundu ziwe nyingi za kutosha, maana kanisani hakuna tofauti na kuingia sokoni, maana utakutana na kitu ambacho kufikiri kukinunua, alafu huna pesa, utaaibika. Nikamwambia wanaume, pochi unapokuja kanisani uijaze pesa. Wewe waulize kama unawafahamu, wapigie hata simu. Mimi ndivyo ninavyoongea. Weka pesa za kutosha, tuna sadaka nyingi. Anaweza kapita mtu hapa anataka tumsaidie, alafu una pesa, unataka tumwambie nani amsaidie? Kazi ya Mungu inatutaka sisi, jamani, amina. Wewe hakikisha unakuja na rafiki, mshuhudie, umuokoe, uje naye. Haleluya. Wakati wa Sunday school kuwe na darasa la watu wazima na kuwe na darasa la vijana, wapate nafasi waulize maswali, wasaidiwe. Wakati huu sio wakati mzuri hapa tulipo, hali ni mbaya. Sasa hivi kinachotafutwa ni vijana wanaoinukia, na walengwa wakubwa sana ni vijana na watoto wa kiume. Nafikiri utanielewa ninachokizungumzia. Ni ajenda ya shetani kabisa inayotoka kuzimu. Kwa makusudi ujitoe kwenda kuzungumza huko mashuleni, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe mtu unayetumika kama ni sekondari au shule ya msingi. Na hapa kanisani watoto wathaminiwe kuliko kitu kingine. Hata sadaka usiwape change, maana wanawafundisha kujua Mungu wao ni wa 200. Ikiwezekana kama una tabia ya kutoa 2000 sadaka, mwanao unampa 500, Jumapili ijayo wewe beba 500, yeye mpe 200. Niwaambie hivi hivi, sijui mnanielewa watu wa Mungu. Wangapi mna? Hapana. Wewe funge nyumba, mwambie Yesu na malaika yako mkae hapa, mimi na wanangu tunaenda kanisani kwenda kumwabudu Mungu. Baada ya kusema maneno hayo, tuna ibada mbili watu wa Mungu. Kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Naomba nikafundishe kwa muda mfupi maneno ya Mungu, maneno ya muhimu sana. Niwakaribishe wageni wenzangu, karibuni sana nyumbani mwa Mungu na mjisikie huru na amani. Nimeambiwa liko kanisa la watoto linaendelea, lakini kwa ajili ya tukio hili muhimu la leo wamebaki humu. Matukio ya harusi ni vizuri watoto wawepo humu. Tulikuwa tunafungisha harusi, kulikuwa na tukio linalobeba kanisa, lazima watoto na wao wawepo humu kwa sababu wao ndio wenye kanisa. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Mchana wa leo anasema, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi ilivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, na ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Mtakatifu Mungu wa rehema, Ulibariki neno lako ukanitumie kama chombo chako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wokovu wa kweli wa Agano Jipya. Wokovu wa kweli wa Agano Jipya. Nipongeze kwaya, ilikuwa inaitwa kwaya gani zamani? Nuru Kwaya. Naona wamestaafu wanakwaya wengi, wanakwaya wenzetu. Wakati ule tunaimba sisi tunaitwa Kimurimuri. Namuona tu dada yetu Vaile ndiye bado anaimba Nuru Kwaya. Na nyinyi ambao mmestaafu, kama huna sababu yoyote, urudi kwenye kwaya. Jamani, amina. Kwani huyo anayeendelea kuimba ana shida gani? Au nyinyi ambao mmeacha mna shida gani? Na sifa inaweza ikawa mbaya, na kila mtu anapenda sifa. Paulo anaandika maneno haya, anasema maana kutoka kwenu sifa imeenea. Paulo anaongelea habari za sifa, anawaandikia ili kanisa ambao ni kanisa la Makedonia, ambalo kulikuwa na bandari kubwa, bandari ya Warumi, pale ambapo wanashushia mizigo kutoka maeneo mbalimbali. Ni kurudi kwa Yesu. Na namba mbili, jinsi ambavyo kanisa la Kristo linatakiwa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Katika kuandika kwake, Paulo anaanza kuwasifia, anasema tumesikia habari, na nataka leo nizungumze kwa kifupi mno habari ya wokovu wa kweli. Tukisema wokovu wa kweli, maana yake kuna wokovu mwingine ambao sio wa kweli. Sasa leo tutazungumzia wokovu wa kweli. Paulo anasema neno la Mungu au